Hiyo ofa ilivyokuja, hiyo ofa imekuja mezani. Pap. Hiyo ofa kwanza Ibenge ndio waliozungumza na wakala wa Kisinda. Wakala wa Kisinda akaifikisha kwenye klabu ya Young Africans Sports Club. Ile ofa kufika mezani tu, Yanga wenyewe wali accept.
Akubali.
Walikubali.
Asante.
Yaani hawajakataa, ila yani wamekuja kutangaza tu hivi jana, lakini walikubali siku nyingi tu kwamba hii ofa tumeipokea. Kwa nini? Kwanza Kisinda alikuwa anabakisha mwaka mmoja. Alafu pili ni pesa nyingi, yani tofauti na ile ambayo waliomnunulia.
Ndio.
Yaani maana wamepata faida wao Yanga.
Kwa ni biashara nzuri.
Na mshahara inasemekana ni takriban milioni 45.
Aha.
Milioni 45.
Tano.
Hapo huwezi kumnyima mtu riski. Ili umfunge mtu na maana umboreshee mshahara. Si mtu mzuie, basi tunakuzuia. Si ndio eh?
Wao wametoa hii, sisi tutakupa hii.
Wao wamefika 45, sisi tutakupa 50 au tunakupa 45 kama nataka wao. Lakini kama wewe huwezi kufika pale, hii inakuwa ni roho mbaya ukimzuia mtu kama huyo.
Yeah.
Ukiangalia wewe ushapewa ofa nzuri ambayo yenye faida, na ukiangalia mchezaji pia anapata mshahara mzuri ambao unaubiti mpaka mshahara wenu. Kinachotakiwa ni kumbless tu, kumkubalia bwana ndugu yangu nenda.
Na pia kama yeye mwenyewe atakuwa willing kwenda.
Kwa na kuangalia sababu ile ofa yani sio kama ile timu ndio ilituma kwenda Yanga, bali wakala ndio alianza kuzungumza, ndio wakala akaifikisha pale ile ofa, bwana kuna ofa kutoka Morocco itakuja ambayo ni mpunga huu mrefu sana. Kwa Yanga alivyokwenda akasema huu mpunga mrefu sana hatuwezi kuuacha. Na mtu ambaye anataka kumchukua ambaye msaidizi wa Kisinda, unaambia acha tu machetu Kisinda aende, kwa sababu nayo ni mchekecho. Ni mchekecho zaidi mtu anataka kumleta, ni mchekecho. Yaani zaidi yeye, yani wana Yanga wala sikasirika, ni mtu ni mchekecho. Acha tu Kisinda aende.
Na upande wa pili Momo, upande wa pili Chama, maana kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba ule msuguano wa Bosi Mo huenda umesababisha haya.
Upande wa Chama, hata wewe ungekuwa Chama, mfano wewe ungekuwa Chama, Maxwell kaja katika nikamkuta Chama akiwa ni mfalme ndani ya Simba Sports Club.
Yanasemwa jamani, yanazungumzwa.
Ndio.
Afu katika hii ligi tukienda hii misimu bado Chama anabaki kuwa ni mfalme kwa Simba Sports Club. Alafu nakuta ofa ya kwanza inakuja ni ya Miquissone. Alafu si ofa ya timu zembe, mabingwa wa Afrika. Lazima mwenyewe kibinadamu unakuta inakuchanganya.
Inakushtua?
Na kama ufuatilia vizuri labda nikupenda zaidi za ndani hamna hii ofa. Chama alifanya mikutano miwili Instagram yake binafsi na wananchi. Acha hii ya ndio anakulipa hela, achana nayo. Hii ya kulipa hela achana nayo. Wa kwanza kabisa alifanya, alizungumzia kuhusu kuondoka. Kuna mtu alimuuliza bwana, ikija ofa vipi? Akasema vipi? Ikija ofa mimi sidhani kama sitoacha kuondoka. Chama alizungumza hivyo.
Ndio.
Ikija ofa mimi itabidi niondoke kwa sababu nishafanya mengi Simba, nishakaa ndani ya klabu ya Simba, nimecheza kwa mafanikio makubwa, tumechukua Premier League, tumechukua FA. Kwa hiyo nafikiri labda ni muda sahihi wa mimi kufanyaje? Kubadilisha mazingira. Kwa watu wenye kumbukumbu, lakini kama mtakumbuka vizuri, kubadilisha nini? Ila hii waandishi walikuwa hawajaisimamia haswa na hawakufika. Kwa mimi nilivyofika sasa, nilivyosikia ofa imekuja ya Chama mezani, nikarudi nyuma. Nikaona pale kulikuwa kuna mawasiliano baina ya wakala na timu ambayo sasa hivi kocha wao ni Sven Wele. Hiyo timu. Kuna hapo kuna mawasiliano baina ya Chama mwenyewe na kocha. Bwana sisi hapa tufanyaje mpango? Tumeni ofa mezani. Ndio maana yeye akalegeza kwa kuzungumza kama ikija ofa mimi niacheni niondoke, nishafanya mambo mengi. Upo vizuri binti?
La kwa hiyo sasa tutoe ile mentality kwamba kuna msuguano kati ya tajiri na mchezaji.
Kwa hiyo hakuna msuguano. Hakuna msuguano. Wale binadamu tu. Binti kwenye makabati vikombe vinagongana, itakuwa sisi binadamu tunatembea kila siku.
Kwa kweli.
Sports Arena.